وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك لنا ما إن تمسكنا بهما لن نضل أبدا، كتاب الله وسنته صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, furaha yangu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameniwezesha kuweza kusafiri kutoka Mombasa hadi hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam, chini ya uwalishi ndugu yetu Sheikh Nuruddin na kikosi chake kwa jumla. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufik pia kutokana na yale yote ambayo tutayazungumza katika muhadhara huu katika muda huu mchache insha Allah. Maudhu ambayo nimechagua katika usiku huu wa leo ni maudhu muhimu sana ndugu zangu Waislamu, kwangu mimi, sijui kwenu. Kichwa cha habari cha maudhui hii tunasema radhina bil islami dina. Ningesema mimi kwamba nimeridhia mimi, lakini nina imani kila mmoja ambaye amesali sala ya magharibi kwa jamaa bila shaka ameridhika kwamba Uislamu ndiyo dini yake. Tunakubaliana na hilo? Kwa hivyo tunazungumzia tumeridhia na kukubali ya kwamba Uislamu ndiyo dini yetu, wala nardha badilan, wala hatukubali badali ya dini ya Kiislamu. Na kama yupo mtu atatueleza. Katika maudhui hii ndugu zangu Waislamu, kuna kuamrishwa sisi Waislamu bitamassuki bihadha din, kushikamana na dini hii. Kwa hivyo nipe masikizi yako, tusafiri pamoja ili tuweze kupata faida ya muhadhara huu. Ni mimi na nyinyi, wala si nyinyi peke yenu. Ndugu zangu Waislamu, utakapofungua katika suratu Ar-Rum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya ya 22, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Nini maana ya aya hii? Allah subhanahu wa ta'ala anasema afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam, je, Yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempanulia kifua chake, amemfungulia kifua chake kuukubali Uislamu, fahuwa ala nurin min rabbih, akawa mtu huyu baada ya kufunguliwa na kupanuliwa kifua chake akawa ni mwenye kuukubali na kuufuata Uislamu, akawa yuko katika nuru inayotoka kwa Mola wake. Je, mtu huyu anaweza kuwa sawa na yule mtu ambaye ameuacha Uislamu nyuma ya mgongo wake na moyo wake ukawa mgumu? Bila shaka haiwezekani. Ndio Allah anasema fawailun lilqasiyati qulubuhum, basi adhabu kali itawastahiki wale watu wote ambao watakuwa nyoyo zao ni ngumu, min dhikrillah, wasimkumbuke wala kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal Mwenyezi Mungu anasema ulaika fi dhalalin mubin, hao wako katika upotevu ulio wa wazi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, aya hii ina mafundisho mengi sana. Inatukumbusha wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alam nashrah laka sadrak, je, hatukukupanulia kifua chako tukaufunua moyo wako ewe Mtume Muhammad? Inatukumbusha aya hii Mtume Musa alayhi salam, tunajua alitumwa kwa mfalme aliyekuwa ni muovu, aliyedai uungu, akiwaambia watu ya kwamba ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sifahamu kwenu nyinyi kwamba muna mola mwingine asiyekuwa mimi. Kiumbe ambaye alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye mola wenu niliye juu. Musa alayhi salam alitumilizwa kipindi cha mfalme korofi kama huyu, akaambiwa idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni, hakika yeye ameshapita mipaka. Alinyanyua mikono yake akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi shrah li sadri. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Kalimullah, anamuomba Mwenyezi Mungu ampanulie na amfungulie kifua chake. Kwa hivyo sisi Waislamu Mwenyezi Mungu anatuuliza, afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbih, huyu mtu kweli anaweza kuwa sawa na yule mtu ambaye moyo wake ni mgumu? Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun, hivi tuwafanye wale watu ambao wameamini na wale mafasik kuwa ni sawa sawa? Bila shaka haiwezekani. Bal kuna watu ambao wanasema heri sisi tusioswali, nyinyi mnaoswali ndio mtakaoingia motoni. Hamjasikia maneno haya? Kweli yawezekana yule ambaye anamsujudia Allah jalla jalalu swala tano na usiku Mungu akampa taufik akaweza kuenuka kunong'ona na Mola wake, anaweza kuwa sawa na tariku sala? La yastawun. Afanaj'alu almuslimina kalmujrimin, hivi tuwafanye wale watu ambao ni Waislamu wa kweli sawa sawa na watu mujrim, watu waovu? Bila shaka ni jambo haliwezekani. Malakum kaifa tahkumun, basi imekuwaje nyie muna hukumu hivyo kwamba sisi ambao hatuswali twaweza kuwa bora kuliko nyie ambaye mnaswali? Ndugu zangu Waislam, Allah subhanahu wa ta'ala anatufafanulia mambo haya. Anasema katika Suratul An'am aya ya 125, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam waman yurid An yudhillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan kaannama yas'adu fi as-samaa kadhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Huu ndio ukweli wa Qur'an. Nini maana yake? Allah anasema faman yuridillahu an yahdiyahu, basi yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amependa kumuongoza yeye, aliyechaguliwa na Allah, yashrah sadrahu lilislam, basi humpanulia na kumfungulia kifua chake akawa ni mwenye kuukubali na kuufuata Uislamu. Waman yurid an yudhillahu, ama yule ambaye Mwenyezi Mungu ametaka kumhukumu kuwa ni mja wa kupotea, yaj'al sadrahu dayiqan haraja, hujalia kifua chake kikawa ni kizito tena chenye kuona tabu kabisa na huu Uislamu. Ukamsikia mtu asema, jamani, Uislamu mgumu, Uislamu huu bwana hutaki machezo, mgumu, mzito katika kufuata Uislamu na kuukubali Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema kadhalika yaj'alu Allahu rijsa ala alladhina la yu'minun, ala la yu'minun. Hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia uchafu juu ya wale watu ambao wasiokuwa na imani. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye imani za kweli, na atujalie ni wenye kuukubali Uislamu na kuufuata Uislamu, na atujalie kalima yetu ya kuondokea duniani iwe ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Ayuha al-ikhwa, enyi ndugu zangu, tunahusiana kutokana na haya ambayo nimeyatanguliza, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ala ni'mati al-Islam, juu ya neema hii ya Kiislam. Tena mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufanya wewe kuwa ni Muislamu, kwa sababu hivi tunavyozungumza kuna watu ambao wanaabudu mizimu. Hivi tunavyozungumza kuna watu ambao wanaabudu masanamu. Hivi tunavyozungumza kuna watu hawataki kusikia jina la Allah, bali wakisikia nyoyo zao zinakasirika na nyuso zinapasuka kwa ajili ya kusikia upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, baina aidikum, mbele yenu hivi sasa, dinun adhimun, kila mmoja anajifakhiri na dini hii ambayo ni tukufu kabisa. Ni dini ambayo ikhtarahu Allahu alaikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuchagulieni nyinyi. Wewe hukuandika barua ukamwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi nikizaliwa nataka nizaliwe kuwa Muislamu, bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amejaalia kuwa wewe ni Muislamu leo hii, na amekufanyieni ihsani kubwa, ihsani tena mukawa juu ya mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam ameambiwa katika Qur'ani, qul sadaqa Allahu fattabi'u millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Sema ewe Muhammad, uambie hawa wafuasi wako, amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi fattabi'u millata Ibrahima hanifa, fuateni milla ya Nabii Ibrahim ambaye aliepukana na kila sampuli ya ibada potofu. Wama kana minal mushrikin, na hakuwa yeye ni miongoni mwa washirikina. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha kwamba sisi tuko katika juu ya mila bora, mila ya Nabii Ibrahim. Mwenyezi Mungu anasema thumma auhaina ilaika, kisha tukakuletea wahi, tukakufunulia wewe Muhammad, tukakwambia anittabi' millata Ibrahima hanifa, Fuata mila ya Nabii Ibrahim. Kwa hivyo sisi tuna dini ambayo ni tukufu, tena katika mila ya Nabii Ibrahim ambayo Mtume alayhi salatu wassalam kaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala aweze kufuatilia mila hii, nayo ni mila ya Uislamu. Ndio wanachuoni wanasema dini hii ya Kiislamu ambayo sisi tumeikubali ni dini ambayo imekusanya kila kitu ambacho kilikusanywa na dini zilizopita. Leo hii ukitaka kujua habari za Mayahudi na Manasara, Qur'ani inakutosha. Ukitaka kujua habari za Taurat, Injil, Zabur, Qur'ani inakutosha, kwa sababu imekuja kukusanya yale yote ambayo yalikuwa katika umma zilizopita. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani suratu Al-Imran, aya maarufu kwenu nyinyi nyote, akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Kwa nini tusiridhie Uislamu hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anasema hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dini gani? Dini ya Kiislamu. Waman yabtaghi ghaira al-islami dinan, na yoyote yule ambaye atachagua na kufuata dini isiyokuwa ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, haitokubaliwa kwake yeye. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, bali akhira atakuwa ni miongoni mwa waliokhasirika. Uislamu ndiyo dini, na yeyote atakayekwenda kinyume na Uislamu akafuata dini isiyokuwa ya Kiislamu, basi haitokubaliwa kwake, na yeye mwenyewe pia hatokubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal atakuwa ni miongoni mwa wenye kupata hasara. Kwa bahati mbaya, kuna baadhi ya watu wengi sana wamekuwa ni wenye kuutupa Uislamu, kuudharau Uislamu, wakidhania Uislamu nini bana, bakini nyinyi katika Uislamu na tuone kama mtaendelea na huo Uislamu, na yeye ni Muislamu. Hizi ni lugha chafu. Sisi ikiwa hatutaukubali na kuufuata Uislamu, ndugu zangu Waislamu, hatumdhuru Allah jalla jalalu na kitu chochote. Ikiwa huamini, fungua Suratul Maida 54. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuwahutubia wale watu ambao wanaukataa Uislamu na kuuacha Uislamu, nini hatima yake? Akasema Mola, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'ala almu'minina a'izzatin 'ala alkafirina yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Huu ndio ukweli wa Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, nao ni sisi, na sifa za waumini ziko wazi wazi ndani ya Qur'an. Ni kina nani? Fungua katika Suratul Anfal usome sifa zao katika aya 5 au 6 za mwanzo za sura hiyo, utawajua waumini ni kina nani. Man yartadda minkum an dinihi, khitaba hii hawahutubiwi wale walio nje ya Uislamu, sisi ambao tumeamini. Yoyote miongoni mwetu atakayeuacha Uislamu, atakayeacha dini hii ya Kiislamu ambayo Mwenyezi Mungu amekuchagulia, dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalieni nyinyi kuwa katika mila ya Nabii Ibrahim, basi hamdhuru Mwenyezi Mungu na kitu chochote.
Watu wanartadi, wanaacha dini. Juzi juzi nilifuatwa na mzee mmoja, anambia mwanangu alikuwa amesafiri muda mrefu simuoni, akija rasta mpaka nyuma ya makalio huku. Maisha gani haya? Amwambia baba, usiniulize, unataka dola ngapi nikupe wewe ili uweze kufanya mambo yako? Kazi gani umeifanya mwanangu? Asema nimepata mlami. Lugha hii huko pia mlami, yaani nimepata mwanamke wa kizungu, nimeweka rasta kwa ajili yake, nimevaa kipuli kwa ajili yake, cheni hii ameninunulia yeye, na benki imejaa dollars. Na hivi ninavyokuambia siitwi tena Yusuf, naitwa Joseph. Amwambia babake, babake anatupa mashtaka. Amertadi. Sababu iliyomfanya auache Uislamu ni mwanamke wa kizungu. Man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum. Hivi karibuni wewe acha Uislamu, sote tuuache Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kuleta watu ambao anawapenda wao, wayuhibbunahu, na wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sote tunawajua ni kina nani ambao wanampenda Mwenyezi Mungu. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sharti ya kupendwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba watu wanamfuata Rasulullah. Hivi karibuni ikiwa nyinyi mtaubeza na kuudharau Uislamu, basi jueni ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kutubadilisha, alete umma mwingine usiokuwa sisi, tena atakaowapenda na watampenda. Adhillatin ala almu'minin, wanyonge madhalili kwa waumini, wenye huruma. Sio Waislamu wa leo baadhi yetu, ukawa wewe unaweza kumchukia Muislamu mwenzako ambaye munasali safu moja na ukampenda yule asiyekuwa Muislamu. Hawa watakaokuja sifa zao na sisi tujipambe nazo. Adhillatin ala almu'minin aizzatin ala alkafirin, ni wakali kwa makafiri. Yujahiduna fi sabilillahi, wao wanapigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa ajili yake. Wala yakhafuna laumata laim, wala katika kufanya haya yote hawaogopi lawama ya wenye kulaumu. Yawezekana mtu kaiwacha haki kwa ajili ya kuogopa kulaumiwa, lakini wale waumini wa kweli hawaogopi lawama za wenye kulaumu. Na hizi ni fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humpa amtakaye. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu kabisa wa kuwafanyia waja wake kheri nyingi, na yeye ni mjuzi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Uislamu ndiyo dini ya kweli, na huo ndio ukweli, tukitaka tusitake. Atakayeuacha ajue hatomdhuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote kile, bali hasara itakuwa ni kwake yeye. Na ndiyo sababu katika Suratu Shura aya ya 13 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari hizi: sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi kabura ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha'u wa yahdi ilayhi man yunib.
Fungua Suratu Shura, ukifika nyumbani isome maneno haya mazito uweze kujua silsila ya dini hii ya Kiislamu inatoka wapi. Mwenyezi Mungu anasema amewaekea sheria ya dini hii ya Kiislamu kama ambavyo alivyomuhusia nani? Nuh alayhi salam, walladhi auhaina ilaik, sheria hiyo hiyo ndiyo ambayo amehusiwa nayo nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akaletewa wahi akaambiwa hii ndiyo sheria tunaotaka ushikamane nayo. Wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, na ndiyo sheria hiyo hiyo ambayo alihusiwa nayo Ibrahim, Musa na Isa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fi, shikamaneni na musimamishe dini hii ya Kiislamu, wala tatafarraqu fi, wala musije mukatengana kwayo dini hii. Dini hii ni dini ambayo imekuja kuwaweka watu pamoja, si watu kuwa pamoja kwa mujarrad wa kuwa pamoja, bali tunakuwa pamoja kwa sababu ni ilani kutoka kwa Allah aliposema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Amri kutoka kwa nani? Kwa Allah. Yani shikamaneni na kamba au dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala musifarikiane kwa hilo. Sasa wanaambiwa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fi, simamisheni dini, shikamaneni na dini, wala musifarikiane kwa hilo. Kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, haya ya kusimamisha dini ya haki na kuikubali yamekuwa ni mazito na magumu kwa wale ambao ni mushirikina, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humchagua kwake yule anayemtaka na humuongoza kwake kila ambaye anaregea kwake yeye. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na sifa hii. Kwa hivyo ni sheria ambayo imetoka mbali tangu Mtume Nuh alayhi salam amehusiwa yeye ashikamane na dini hii, Nabii Ibrahim, Musa na Isa, mpaka kufikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lidhalika ayuha alikhwa, rasulukum khairu rasulin, mtume wenu huyu yupi? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mbora wa mitume, ametambulikana na viumbe wote, majini wote wanajua habari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka wakijificha kwenda kusikiliza nini Mtume alayhi salatu wasallam akiisoma Qur'an. Mtume huyu huwa afdalul mursalina wa khatamul anbiya au khataman nabiyyin, ndiye bora wa mitume, na yeye amekwisha kufunga utume, la nabiya baada, hakuna nabii au mtume atakayekuja baada ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu ya kuja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tammat alaykum ni'ma, imetimia neema ya Allah juu yenu nyinyi. Ndio akatuambia katika Qur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Huu ndio ukweli wa Qur'an. Leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema zenu na